Perfect One Mix TV, the House of Music Entertainment. Ah yes, this is a new chapter mwaka 2020 siku ya 9 leo, ambapo nakukaribisha kwenye midondoko ya info kupitia Perfect One Mix. Njoo subscribe YouTube channel au kanifollow Instagram at DannyLoveMrAmazing, inakuwa poa sana. Tupo mwaka 2020, lakini kabla kuingia mwaka 2020, mwaka jana na miaka mingine hapo nyuma kulikuwa na wasanii wengi ambao waliweza kutambulishwa kupitia labels kubwa, lakini pia kupitia managers wakubwa wenye title kubwa Bongo. Lakini tukizungumzia introduction yao kwenye jamii kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kulikuwa ni kwa mbwembwe sana kiasi kwamba tulitarajia kuona makubwa ambayo yaliendana na ile promo. Leo hii ninayo list ya wasanii watano ambao walitambulishwa kwa mbwembwe kubwa, lakini mwisho wa siku zile mbwembwe hazijaendana na kasi ya kazi zao. Kwenye nambari 5, Maka Voice. Huyu ni mwanamuziki aliyetambulishwa kupitia mwanamuziki Chege kama msanii wake Maka Voice. Kuna baadhi ya wadau walishaanza kulisahau jina la huyu jamaa, na unakumbuka alitambulishwa na mwanamuziki mkongwe Chege Chigunda. By the way, leo hatujajua kama bado ipo hai au la. Maka Voice alitambulishwa rasmi na ngoma ambayo aliifanya na Chege inaitwa Damu ya Ujana, pamoja na nyingine ambazo ziliweza kufanya vizuri kivile. Moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumtambulisha vizuri kama solo artist ni ile Swahili version cover ya ngoma ya Sing inayokwenda kwa jina la Teamo, Najua Nakupenda. Oh yeah. Baada ya ngoma hiyo hatujajua ni nini kilifuata, lakini kwa tetesi za chini chini kwamba mwaka 2020 unaweza kuwa ni mwaka wa ujio mpya wa Maka Voice. Voice kweli anayo zile mbwembwe za kutambulishwa kwenye game, basi ziendane na ufanyikaji wa kazi pamoja na mipango thabiti kuhakikisha kazi zinasonga kweli. Namba 4 siku ya leo, Gaza. Huyu ni kijana kutoka familia ya MMB, Manzese Music Baby. Kwani toka aje maarifa kwenye familia hiyo, Gaza hasikiki tena na wala hatuoni movement za hapa na pale, ila kuna tetesi zinasema kwamba jamaa alitumuliwa kwenye familia hiyo, lakini kwa kuwa tamko rasmi bado hatujalipata, tuashumu kwamba Gaza bado yupo na tutarajie pia mengi au makubwa kwa mwaka 2020. Nambari 3, binti mrembo kweli kweli, tabasamu ambalo lina uwezo wa kushawishi chuki ikawa furaha. Anaitwa Nini, binti ambaye kwa mara ya kwanza alitambulishwa kupitia lebo ya MJ Records chini ya Daxo Chali kama unakumbuka, lakini baadaye yeye pamoja na Haitham wakatoka pale, Nini akaelekea Free Nation na Haitham akaendelea kufanya kazi zake huko kwingine. Na kama unakumbuka lebo ya High Table Sound chini ya Barnaba Classic walimuhitaji huyu dada. Inawezekana pengine ingemfaa zaidi kwa ninavyomjua Barnaba Classic, uwezo wa kupiga gitaa, uwezo wa kupiga zile chords na vitu kama hivyo. Actually maybe tungemuona mbali vile ambavyo aliweza kutambulishwa kupitia lebo ya Free Nation, tulitegemea kuona huge things na vitu kama hivyo, lakini imekuwa namba 2 siku ya leo kwenye tano bora za wale wasanii waliotambulishwa kwa mbwembwe kupitia vyombo vya habari mbalimbali nchini. Check Bob. Nadhani unaikumbuka ngoma ya Maruani, nataka Maruani. Yeah. Young Dee kashirikishwa kule ndani, Young Dar es Salaam. Promo ya ngoma hii ilikuwa kubwa sana kupitia radio stations mbalimbali, lakini jamaa alitambulishwa kama msanii chini ya lebo ya Young Dee. Mpaka sasa Check Bob kapotea na hajulikani yuko pande zipi, na hatujajua mpaka leo jamaa yupo wapi, anafanya nini. Ile nguvu ambayo alikuja nayo tulitegemea kuona vitu vikubwa. Hivi sasa kwa hekima na taadhima nimpishe anayekaa kwenye namba 1, yule ambaye alitambulishwa kwa promotion kubwa, aliaminika angeleta changes kubwa kupitia lebo kubwa ambayo wanamsimamia. Anaitwa Lava Lava. Najua wengi mtapingana na mimi juu ya hili, lakini sina maana kwamba jamaa kapotea kabisa, ila tunazungumzia ile nguvu kubwa ambayo aliipata wakati wa kumtambulisha kwenye jamii kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Lebo ya WCB ilimtambulisha Lava Lava. Wakati anaingia WCB, kila mtu alitarajia makubwa juu ya ujio wake, lakini mpaka hivi sasa, licha ya kuandika vizuri huyu jamaa, licha ya kuwa na sauti nzuri huyu jamaa, promotion aliyoipata haiendani na eneo ambalo yupo hivi sasa. Actually tulitarajia kuona jamaa angekuwa mbali sana. Labda ni mipango ya management na vitu kama hivyo. Hapa nitahitaji kuona maoni yako. Tafadhali subscribe YouTube channel ya Perfect One Mix kupitia midondoko ya info. Mimi naitwa Danny Love, Mr. Amazing Instagram. Ah yeah. Till next time.